Bwana, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Bwana, kuna mambo mengi yanazuka na ni mambo mengi ambayo yanaendelea kutokea na matukio mengine yanaendelea kutokea. Ikiwa Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo kwa sasa inapambana na janga la corona. Lakini bwana, kwa habari tulizonazo kwa sasa ni habari zinazohusiana na Mdude. Mdude ni moja kati ya wanasiasa na ni mmoja kati ya watu ambao hukiongelea sana chama cha Chadema na ni moja kati ya vijana ambao wanakuja vizuri kisiasa na ni moja kati ya vijana ambao pia wanatoa ushauri mzuri kisiasa. Lakini bwana, usilolijua kwa sasa Mdude anashtakiwa kwa kosa la kumiliki au kukutwa na madawa ya kulevya. Kosa hilo Mdude alilipata baada ya polisi Tanzania kufanya uchunguzi na kufanya upekuzi katika nyumba yake ambaye alikutwa na madawa ya heroin ambayo ndio yanamweka kwa sasa Mdude kizuizini. Bwana, ukiangalia Mdude ni moja kati ya viongozi na ni moja kati ya watu ambao wanatetea sana chama cha Chadema. Inaonesha design fulani kama Mdude anakiwekea dosari chama cha Chadema, na ukiangalia kwa sasa chama cha Chadema kikiwa kikitetereka na baadhi ya watu wengi wakitoka katika chama na wengine kuvuliwa chama kutokana na wabunge kama wanne kwa sasa ambao hawapo ndani ya chama cha Chadema kutokana na kwamba waliendelea kuhudhuria vikao vya bunge ambavyo mwenyekiti wa Chadema alikuwa amesitisha kwamba wabunge wote hawastahili kuhudhuria vikao vya bunge. Lakini sasa kutokana na hilo pia ukiangalia Mdude pia ni moja kati ya watu ambao maybe kwa siku za usoni angegombea ubunge au angegombea ngazi yoyote katika serikali kupitia chama chake cha Chadema, angeweza kupata labda mafanikio na kutokana na jina alilonalo na pia ni mtu ambaye anafahamika na hasa ni mtu anayefahamika katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ni moja kati ya watu ambao huposti vitu mbalimbali na hutoa mawazo mbalimbali ya kidemokrasia na hutoa mawazo mbalimbali ya kujenga nchi. Lakini kwa sasa linaloshangaza zaidi, Mdude kama kati ya vijana ambao huenda wangejenga taifa, lakini ni mtu anayeonekana kwamba anabomoa taifa kutokana na kujihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya. Na ukiangalia hapo nyuma, hapo awali, Mheshimiwa Paul Makonda pamoja na Mheshimiwa Magufuli ni moja kati ya viongozi ambao walikuwa wanapambana sana na uuzaji wa madawa ya kulevya na kusema uuzaji wa madawa ya kulevya katika nchi unasababisha kudhorotesha uchumi wa nchi kutokana na kwamba inaharibu nguvu kazi ya vijana. Kwa sababu uuzaji wa madawa ya kulevya unasababisha vijana wengi kujihusisha na hiyo biashara, na pia vijana wengi hujihusisha na kutumia madawa ya kulevya ambayo pia inasababisha vijana wengi kutojielewa na kuharibika akili kabisa na kushindwa kufanya shughuli ambazo zinaweza kumuongezea kipato au kumfanya shughuli ambayo inaweza kumfanya yeye aendelee kuishi, bali inamdidimiza kabisa na kusababisha aonekane kibaka na mbakaji na anakuwa ni mtu wa kufanya matukio yasiyoeleweka katika jamii. Bana, Mdude ni moja kati ya watu pia ambao tungeweza kumuona kama ni viongozi wazuri watakaopatikana kwa baadaye, lakini sasa anaendelea kuichafua tasnia hiyo ya uongozi ambayo alikuwa ameshaijenga na kuitengeneza vizuri na kwa sasa ameonyesha kitu kingine ambacho sasa watu hawatomtambua kwa vile tulivyokuwa tunamtambua na kujitengenezea title nyingine ya uuzaji wa madawa kulevya, ambayo ni title ambayo ni mbaya sana, ambayo imepoteza viongozi wengi katika nafasi zao na baadhi ya watu wengine kuporomoka katika kiuchumi kutokana na kugundulika kwamba wanauza madawa ya kulevya. Bana, madawa ya kulevya sio mazuri na madawa ya kulevya yanasababisha nchi kuporomoka kiuchumi kutokana na vijana wengi kujihusisha na hayo mambo na kutojishughulisha kabisa katika taratibu nyingine za kuendelea kufanya mambo yanayoweza kumfanya kijana aendelee kujenga taifa. Lakini ukiangalia Mdude pia ni moja kati ya watu ambao huhamasisha demokrasia katika nchi yetu ya Tanzania, na ni moja kati ya vijana ambao ni mfano wa kuigwa walivyokuwa wakionekana kama mfano wa kuigwa, lakini kwa sasa Mdude kapoteza sifa yake hiyo ya kuigwa, ili mradi itakuwa ni mmoja kati ya mfano wa watu wanaofanya vitu vibaya katika nchi ya Tanzania na Ni moja kati ya watu ambao wanashtakiwa kwa kesi ya hujumu uchumi, maana uuzaji wa madawa kulevya moja kwa moja ni kesi ya uhujumu uchumi. Sasa unapoingia kwenye kesi ya uhujumu uchumi, maana yake hutaonekana tena kama kioo cha jamii, zaidi utaonekana kama mharibifu na mtu unayesababisha maporomoko na kuharibu afya za watu katika jamii. Sasa ukiangalia madawa ya kulevya ya heroin ambayo yamekamatwa kwa Mdude bana, yalifanyiwa upekuzi na kupatikana gramu kama 25 ambazo heroin inaweza kuwa ni moja kati ya vitu vinavyosisimua misuli na pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuharibu akili ya mtu yule anayeitumia mara kwa mara. Ina maana unapoendelea kuitumia heroin usitegemee kwamba maisha yako na afya yako itakuwa vyema, bali afya na akili yako itadhoofika, na baada ya muda utakuwa ni mtu ambaye unahitaji kutumia hicho kilevi mara kwa mara, ambayo hata hela utakayokuwa unaipata haitoweza kukizi mambo mengine zaidi ya kutafuta heroin iko wapi ili uweze kutumia. Bana, hebu angalia hili swala ambalo amelifanya Mdude, na unaweza kushusha komenti yako hapo na ukatoa maoni yako. Kwa nini Mdude kama kijana aliyekuwa anaonekana kama alikuwa anaonekana kama kioo cha jamii, kwa sasa anaonekana kama mharibifu katika jamii? Bana, hiyo ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinaweza kuendelea kuitoa Chadema katika sifa nzuri, kwa sababu pia kwa hapa awali kuna baadhi ya viongozi wa juu kutoka Chadema walishukiwa na hizo, ilikuwa ni tetesi kwamba wanajihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya, licha haikuwa na ukweli na haikuwa na vithibitisho maalum kutokana na hivyo. Je, sasa unaweza kukuta kwamba huenda sasa inaonesha picha kwamba wale viongozi hawatumii hilo swala, ila wanawatumia hawa viongozi wadogo wadogo waliopo ndani ya chama ili kusambaza hizo dawa na kuendeleza hiyo biashara. Bana, hivi kwa wewe unatoa komenti gani na unatoa mtazamo gani kwa jinsi Chadema kwa sasa ilivyo na ili tatizo alilolipata Bwana Mdude? Bana, unaweza kutoa comment na ukashare na sisi mjadala wetu ili tuendelee kujua ni jinsi gani ili swala tutaliwekaje na ni jinsi gani Mdude amefanya ili swala na weza inasadikika kwamba Mdude ni moja kati ya watu pia ambao wajahusika na hilo swala, ila kuna mwanamke ambao Mdude alikuwa na mahusiano naye ambaye ndo aliyempelekea hayo madawa, na Mdude bila kujua kwamba amepelekewa hayo madawa, lakini na ikapelekea sasa Mdude kukamatwa ikiwa na hayo madawa. Sasa hilo tunaliwekaje? Kwa sababu bado pia hatujajua huyo mwanamke ni nani ambaye alikuwa na mahusiano na Mdude, mpaka inasadikika baadhi ya mitandao ya kijamii inaripoti kwamba Mdude hajafanya hilo swala, ila ni serikali imetumia mbinu ya kumtumia mdada anayeonekana hapo juu kumpelekea Mdude hayo madawa ili waweze kumkamata, labda kutokana na mambo Mdude anayoyafanya ndani ya mitandao ya kijamii. Bana, hemu toa mawazo yako na uangalie ni jinsi gani kwamba Mdude kweli mapenzi yanaweza kumfikia mahali akamdondosha mpaka kusababisha hilo swala. Bana, shusha komenti yako na ninaachia line na endelea kucheki Truth Online ili kuendelea kupata notification mbalimbali na taarifa mbalimbali. Asante.
Ili kupata taarifa zetu bonyeza subscribe na alama ya kengele iliyopo hapo mbele.